Yes, bwana, mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kitu chako bora jasogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Borogist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia za notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bwana, moja story ambazo nataka kumekea line hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya dada wa taifa all the way from Marekani, hapa tunamzungumzia bidada Mange Kimambi bana kumshusha kichambo the Tanzania sweetheart Wema Abraham Sepetu. Hii ni kutokana na kile ambacho kinaendelea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii kwenye moja interview ambayo amefanya na moja kituo cha habari hapa nchini Tanzania. Bidada Wema Abraham Sepetu bana alisikika akizungumza kauli ambayo kiukweli imeonyesha kama vile dharau hivi, kumthamini sana mbwa wake Manuu kuliko watoto wa ndugu zake. Kulikuwa kuna interview kama ulifuatilia kwenye mitandao ya kijamii kimuhusu bidada Wema Abraham Sepetu. Alisikika Wema Abraham Sepetu akizungumza kusema kwamba ana watoto wa ndugu zake, ana watoto wa dada zake, lakini pia ana watoto wa wadogo zake, lakini thamani ya mbwa wake ni kubwa zaidi kuliko hata hao watoto wa ndugu zake. Ni kauli ambayo kiukweli ilizua utata mkubwa sana kwa mitandao ya kijamii mpaka kufikia hatua kumuibua bidada Mange Kimambi all the way from Marekani juu hiki ambacho alikizungumza bidada Wema Abraham Sepetu the Tanzania sweetheart, kuonekana kwamba anamthamini sana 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 mbwa wake Manuu kuliko watoto wa ndugu zake. Na ikumbuke kwamba Wema Abraham Sepetu bwana alishawahi kuweka thamani ya pesa ambayo alimnunulia mbwa wake, lakini pia alishawahi kuweka wazi thamani ya matunzo, kwa maana kwamba chakula, mavazi na marazi ya Manuu imeonekana kwamba ni thamani kubwa sana kiasi kwamba hiyo pesa ambayo amekuwa akimhudumia huyo mbwa wake ni heri angekuwa anawasaidia ndugu zake. Lakini ukweli ni kwamba imeonekana Wema Abraham Sepetu kama vile ameonyesha dharau hivi, na hii ni kutokana na kile ambacho kinaripotiwa kueleza kwamba Wema Abraham Sepetu bana tokea aonekane kwamba amehangaika kwa muda mrefu bila kupata mtoto, imeonekana kwamba amekuwa akiwachukia sana wale ambao amekuwa akipata watoto. Sasa watu wengi wamesema kwamba kwani wale ambao amekuwa akiwachukia ndio Mungu ambao amefanya yeye awe anakosa mtoto. Kweli ni kwamba hiki ambacho amekuwa akifanya Wema Abraham Sepetu kimekuwa ni kitu ambacho kama vile sio kizuri hivyo. Watoto wa ndugu zake wangebaki kuwa watoto wa ndugu zake, angewaheshimu na kutunza respect kuliko hiki ambacho amekifanya kwa mtandao wa kijamii, kuonekana kwamba kama vile anawadharau hivi kwa ajili ya mbwa wake Manuu. Thamani ya mbwa haiwezi kufika thamani ya binadamu, ni kauli ambazo amezungumza baadhi ya mashabiki juu hiki ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Na ilifikia mbali zaidi, Wema Abraham Sepetu alizungumza kusema kwamba hata mtu aje na bilioni 10 hawezi kumuuzia mbwa wake, anamthamini na kumheshimu sana mbwa wake Manuu. Sasa baadhi ya mashabiki bana amezungumza kusema kwamba huenda kwa labda Wema Abraham Sepetu huyu Manuu labda ndio mtoto wake, kwa sababu hatuwezi kujua bwana kwenye masuala mazima ya mambo ya kishirikina, huenda kwa labda miongoni mwa masharti ambayo amepewa ni yeye kutokuwa na mtoto, lakini mtoto wake ni huyu Manuu, kwa sababu kipindi fulani hivi Wema Abraham Sepetu alibaki vivi bila kuwa na mbwa wala hatukuwahi kuona akiwa na mfugo wa aina yote, lakini ghafla tu tukaja kumuona bidada Wema Abraham Sepetu akitangaza kwa mtandao wa kijamii kwamba atabidi awe na mbwa wake Manuu na atamlea kama mtoto wake, na alimfungulia mpaka akaunti ya Instagram, na akaunti ya Instagram ya Manuu bana ina wafuasi wengi kuliko hata akaunti za binadamu wengine. Ni kitu ambacho kiukweli bado kinaendelea kuwashangaza watu wengi, kwa nini Wema Abraham Sepetu amekuwa akimthamini sana huyo mbwa, ambako kufikia hatua baadhi ya mashabiki kuzungumza kusema kwamba huenda kwenye hayo masharti yao huko bana ya masuala ya Freemason, huenda labda walimpatia huyu mbwa awe kama mtoto wake bana, ndio maana amekuwa akimthamini sana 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 Manuu. Na ukweli ni kwamba Manuu bwana amekuwa kama vile binadamu. Wema Abraham Sepetu anamtreat Manuu kama binadamu, kwa sababu tunaona kuna baadhi ya vitu amekuwa akifanya naye Manuu, kwa maana kwamba swala la kuoga, kumuogesha, swala la kumlisha chakula, lakini pia kucheza naye kama anavyocheza na watoto wengine. Ukweli ni kwamba Manuu ana thamani kubwa sana kwa bidada Wema Abraham Sepetu bana kuliko hata hao watoto wa ndugu zake. Ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mtandao wa kijamii na baadhi ya watu kuleta kama mshangao wa vijui ambacho kimekuwa kikiendelea. Sasa kupitia ukurasa rasmi wa Twitter ya bidada Mange Kimambi bana all the way from Marekani, inaonekana kwamba kama vile amemrushia kichambo hivi bidada Wema Abraham Sepetu the Tanzania sweetheart juu hiki ambacho kimekuwa kikiendelea, na kusema kwamba kumbe ndo maana umekuwa upati mtoto bwana. Mungu huwa ana sababu zake kumnyima mtu mtoto, kwa sababu amekuona unadharau. Endapo kama hao watoto wa ndugu zako tu umekuwa ukiwadharau, je, angekupa mtoto wako usingemdharau kulingana na hiki ambacho kinaonekana? Kweli ni kwamba utaendelea kuteseka bila kuzaa mtoto maisha yako yote, na sidhani kama unaweza kupata mtoto hata siku moja. Ni kauli ambayo amezungumza bidada Mange Kimambi bwana kumshushia kichambo Wema Abraham Sepetu juu hiki ambacho kinaonekana kwenye mitandao ya kijamii kwamba ameonyesha dharau kwa ndugu zake juu hiki ambacho kinaonekana kumlea sana mbwa wake na kumthamini mno mbwa wake kuliko watoto wa ndugu zake, ambako kufikia hatua bidada Mange Kimambi bana kuamua kumtolea uvivu Wema Abraham Sepetu na kumwambia kwamba hataweza kuzaa tena.
Na Mungu ana maana yake kumnyima mtoto, kwa sababu kama tu watoto wa ndugu zake anashindwa kuwalea vema, anashindwa kuwatreat vema, na tunaona kwamba wamekuwa wakipata tabu, akiteseka mitaani, amekuwa akimlea zaidi mbwa wake. Unadhani kwamba Mungu angempa mtoto wake ingekuwaje? Ni kauli ambayo alizungumza bidada Mange Kimambi bwana, all the way from Marekani, kumshusha kichambo the Tanzania sweetheart Wema Abraham Sepetu juu hiki ambacho kimekuwa kikiendelea kwenye mitandao ya kijamii. Lakini mpaka hivi sasa bana, Wema Abraham Sepetu hakuna alichozungumza juu ya haya ambayo amekuwa akiendelea, japokuwa watu wengi wamekuwa wakimrushia maneno kuonekana kwamba anawadharau ndugu zake, na baadhi ya ndugu zake kuonekana kwamba kama vile wamechukizwa juu ya hichi kitendo cha Wema Abraham Sepetu bwana kumtreat mbwa wake kama vile binadamu wengine. Ni tukio ambalo kiukweli linatakiwa alikemewe kwa mtu mkubwa kama Wema Abraham Sepetu kwa hiki ambacho anakifanya. Ukweli ni kwamba sio kitu kizuri na wala sio jambo zuri, na ni jambo ambalo linatakiwa la kukemewa. Mbwa angebaki kuwa kama mbwa na ndugu angebaki kuwa kama ndugu. Kwa hiki ambacho amekuwa akifanya, ukweli ni kwamba watu wengi wamekuwa wakimrusha sana maneno Wema Abraham Sepetu kusema kwamba kitendo anachokionyesha kwa mtu wa kijamii sio kitendo kizuri cha kumthamini zaidi mbwa kuliko watoto wa ndugu zake. Nadhani kwamba hiki ambacho amekizungumza Wema Abraham Sepetu the Tanzania Sweetheart, kumthamini sana mbwa wake Manuu kuliko watoto wa ndugu zake, unaona kwamba ni kitu kizuri kweli kwa bidada kama Wema Abraham Sepetu mwenye profile kubwa hapa nchini Tanzania, mwenye wafuasi wengi huko Instagram, miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakifuatiliwa kwa muda mrefu sana mpaka kufikia hatua alishakuwa Miss Tanzania. Nadhani kwamba hiki ambacho anakifanya ni kitu ambacho kinatakiwa kikemewe, au yuko sahihi kwa yale ambayo anafanya, kumlea zaidi mbwa wake, kumthamini mbwa kuliko watoto wa ndugu zake? Hem, drop ya comment hapo chini, tutakutana next video. I hope mmeenjoy matufikia hapa, ama kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo wa update nyingine kali ambayo kuna trend hapo Bio Media, ambacho tunaomba tu ni kuendelea kusalia nasi bana kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia anza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapo Bio Media kwa wakati. Ulikuwa nami mwanzo wa tufikia. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update, maana Bio Media ni kituo chako bora kwa ajili ya kupatia update zote za mastaa ambao wanawapenda ndani na nje nchi ya Tanzania. Ili uendelee kupata mfululizo wa habari zetu ni kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, maana utakuwa mwanachama wetu, maana kadri tutakuwa na post habari zetu itakuwa rahisi sana kukufikia wewe mpenzi mfuatiliaji wetu wa Bio Media kwa wakati. Baki nasi for more update. Ciao.